Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wapenzi watazamaji pamoja na wasikilizaji, hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ni kukaribisheni tena katika wasaa huu ambapo tutakumbushana biidhnillahi azza wa jal kuhusiana na mwezi mtukufu wa Ramadhan. Mwezi mtukufu wa Ramadhan ni mwezi ambao Allah tabaraka wa taala ameiteremsha ndani yake Qur an. Shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran. Kwa lengo gani? Hudan linnas wa bayinatin min alhuda walfurqan, ni uongofu kwa watu. Qurani iwe ni uongofu kwa watu na ni dalili za wazi kabisa zinazoonesha kuwepo kwa Allah tabaraka wa taala na kuwepo kwa sheria zake na kila kitu ambacho amekieleza, dalili ambazo zinatokana na uongofu na upambanuzi baina ya haki na batil. Al-aya, aya ikaendelea. Katika mwezi wa Ramadhan imefaradhishwa ibada ya funga, funga ambayo ni nguzo miongoni mwa nguzo tano za Uislamu, ambapo hautimii Uislamu wa mtu bila ya kukamilisha funga hii ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Uislamu umejengwa katika nguzo tano: shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah, shahada mbili ya kwamba hapana mola wa haki isipokuwa Allah na Muhammad ni mjumbe wake. Ya pili ni iqamatu salah, kusimamisha sala. Ya tatu itau zaka, kutoa zaka. Ya nne ni saumu Ramadhan, kufunga mwezi wa Ramadhan. Na ya tano ni hajjul bait man istataa ilayhi sabila, kwenda kuhiji Maka kwa yule ambaye atakuwa ana uwezo. Kwa hiyo kufunga mwezi wa Ramadhan ni nguzo ya nne katika nguzo za Uislamu. Kuna dalili mbalimbali zimeonyesha ulazima wa haya katika Qur an na Sunna, hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam na kwa makubaliano ya wanazuoni. Ama katika Qur an ni aya maarufu, Allah tabaraka wa taala aliposema, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, kama ilivyo katika Suratul Baqara aya 183. Enyi mlioamini, mmefaradhishiwa kufunga kama walivyofaradhishiwa waliopita kabla yenu, ili mupate kumcha Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo hii ni moja katika dalili zinazoonesha faradhi na ulazima wa sisi kufunga katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Lakini katika hadithi, ni hadithi ambayo ameipokea Ibn Umar radhiyallahu anhuma na ambayo ipo katika sahihi mbili. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, buniya alislamu ala khams, umejengwa Uislamu katika nguzo tano ambazo tumetangulia kuzitaja. Na hadithi na dalili ziko nyingi tu zinazoonesha ulazima wa Waislamu kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Waislamu wamekubaliana, ajmaa almuslimun ala wujubi saumi, Waislamu wamekubaliana juu ya ulazima wa kufunga mwezi wa Ramadhan. Hata watoto wadogo wanajua kwamba ukiingia mwezi wa Ramadhan watu wanatakiwa wafunge, na yule ambaye atapinga ulazima huu basi huyo atakuwa si Muislamu. Ikiwa atapinga na hoja tayari imeshamsimamia kwamba dalili zote amepewa, lakini akaendelea tu na msimamo wake wa kupinga, basi huyo itakuwa si Muislamu, kwa sababu amepinga nguzo miongoni mwa nguzo za Uislamu. Na yule ambaye ataacha kufunga bila ya kuwa na imani kwamba funga sio lazima, pengine ni uvivu wake tu na uzembe, basi huyu itakuwa amefanya maasi makubwa ambayo ni hatari kwake yeye, yanaweza kumtoa katika Uislamu. Wanazuoni wameeleza hikma ya kuwepo sheria hii ya funga. Inawezekana mtu akajiuliza kuna hikma gani ya kuwepo sheria hii ya funga. Wanazuoni wanasema katika funga kunapatikana tazkiyatun an-nafs, tazkiyatun nafs, kuitakasa nafsi kutokana na yale machafu, kutokana na yale mazoea mabaya. Tunaitakasa nafsi yetu, wa tathiran laha min al-akhlaqi ar-radi'a wal akhlaqi ar-radhila, na kuisafisha nafsi kutokana na tabia zilizokuwa Ni mbaya. Ukifunga basi tayari pale umeshafunga njia za sheitani. Kila ukila sheitani ndo anapata nguvu ya kusambaa katika mwili wako, lakini ukifunga zile njia za kusambaa sheitani zinakuwa zinafungika, kwa sababu ashaitani yajri min ibni adama majra dam, sheitani huwa anapita katika mwili wa mwanadamu kama vile damu ambavyo inavyopita katika mwili wake. Kwa hiyo ikiwa atakula, manake sheitani ndo anapata nguvu zaidi ya kupita katika mwili wake. Lakini vile vile idha akala au sharib, mtu atapokula au akanywa, imbasatat nafsuhu lishahawat, nafsi yake sasa ndo inapata kufikiria yale mambo ya matamanio. Mtu akiwa na njaa hawezi kufikiria matamanio ya nafsi. Wa dha'ufat iradatuha, na vile vile yale matashi ya kuweza kuendea katika mambo ya kheri huwa yanapungua. Kwa hiyo imewekwa hii ibada ya funga ili angalau mtu ahisi ile njaa ambayo itampelekea kuwa ni mnyenyekevu kwa Mola wake na kuto kuitii nafsi yake. Mtu akiwa na njaa hawezi kufikiria kabisa kuweza kufanya machafu au kuweza kufanya mambo yote ambayo yanakwenda na matamanio ya nafsi yake. Na katika funga vile vile kuna tazhidun fi dunya wa shahawatiha, mtu anakuwa yuko mbali na dunia na matamanio yake. Wa targhibun fil akhirah, na anakuwa anapenda zaidi mambo ya akhira. Mtu akifunga anakuwa maskini mnyonge, anakuwa yuko karibu na Mola wake. Na wakati wote mtu anapokuwa katika shida ndipo mara nyingi huwa anamkumbuka Mola wake, lakini anapopatwa na raha basi ni wachache wanaomshukuru Allah tabaraka wa taala katika hali ya raha, kama alivyosema Allah tabaraka wa taala, wa idha massa linsana dhurru daa rabbahu muniban ilayhi, mwanadamu anapopatwa na madhara humuomba Mola wake huku ametegemea na amerudi kwake yeye, anajidhalilisha kwa Mola wake. Kisha pale ambapo wa idha massa linsana dhurru daa rabbahu muniban ilayhi thumma idha khawalahu ni'matan minhu, kisha pale ambapo anapopata neema kutoka kwake yeye, nasiya ma kana yad'u ilayhi min qabl, anasahau yale aliyokuwa akiomba kabla. Hii ndiyo tabia ya mwanadamu, akiwa anahisi shida hivi, yuko katika shida na tabu, basi pale ndo anakuwa yuko karibu na Mola wake. Lakini anapopatwa na raha basi inakuwa ni wachache sana, wa qalilun min ibadi ash-shakur, na ni wachache katika waja wangu wenye kutoa shukurani. Kwa hiyo hivi ndivyo funga inavyolenga, kwamba tukiwa na shida pale, tukiwa na njaa, basi tunakuwa tuko karibu zaidi na Mola wetu. Kwa hiyo pale tupate mafunzo ambayo tutaweza kuyatumia katika hali zote ambazo zinazokwenda mbele. Lakini vile vile katika funga kuna hikma ya kwamba ba'ithun ala al-atfi ala al-masakin, hii inapelekea kuwaonea huruma masikini na kuweza kuhisi zile shida wanazozipata. Mtu ambaye hajui njaa nini, lakini akifunga Ramadhani atajua nini maana ya njaa. Kwa hiyo akimjia mtu akisema kwamba mimi nina njaa, mimi sijala leo ya ngapi, kwa hiyo anavuta kumbukumbu, do, kumbe njaa ndo inavyokuwa hivi. Kwa hiyo anapata sasa ile raghba ya kuweza kutoa kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Mwezi wa Ramadhani anahisi shida zile, kwa hiyo anaona do, kumbe kuna watu hali hii ndo inayoendelea kila mwaka, mwaka mzima inakuwa katika hali hii, kwa hiyo wacha na mimi nikawasaidie. Na basi ndiyo maana wengi tunaona kwamba wanatoa sadakati na zaka katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, kwa sababu ya lile lengo na hikma iliyomo katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Wafanya biashara wanafanya takhfifu, wanatakiwa wafanye takhfifu, lakini imekuwa ni kinyume sasa. Ikifika Ramadhani ndio wanapandisha, lakini kumbe inatakiwa ikifika Ramadhani ndio washushe, ili na wao waingie katika lile kundi la wanaotoa sadaka katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo hikma zimo nyingi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini kiujumla tufahamu kwamba jambo lolote ambalo Allah tabaraka wa taala anatuwekea sheria, tujue kwamba jambo hilo lina kheri kubwa kwetu sisi. Kwa hiyo tunatakiwa tuliendee katika moyo mkunjufu na katika nafsi zilizokuwa zina bashasha, ili tuweze kupata Manufaa yaliyomo ndani yake na kheri zilizomo ndani yake. Kwa hiyo tunamwomba Allah tabaraka wa taala atupe taufiki ya kuyatekeleza ya kheri na atupe taufiki ya kutumia vizuri mwezi mtukufu wa Ramadhan ili tuweze kuzipata radhi zake na tuweze kufikia kilele cha ucha Mungu. Hadha wallahu a'lam wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.